Kwenda kufanya majadiliano ya kina kabisa. Ni nani mwenye wajibu wa kulinda na kuitunza amani yetu? Tumeelewana vizuri eh? Amani yetu hii imegawanyika katika vigawanyo vingi sana: mtu mmoja, kaya, nyumba, ukoo, familia, mpaka taifa. Sasa tunataka tushare mawazo kwa pamoja, tujue kwani ni nani haswa mwenye wajibu. Inawezekana wajibu huu ukawa ni wa polisi, au ni wajibu wa jeshi, au ni wajibu wa mgambo, au ni wajibu wa mzazi, au ni wajibu wa mlezi, au ni wajibu wa mwanafunzi, au ni wajibu wa kila mtu mwenye akili timamu, si ndio eh? Sasa tunataka tujue ni wajibu wa nani wa kuilinda na kuitunza amani yetu hapa tulipo na huko tunakokwenda. Kwa hiyo kwa nafasi hii ninaye mwalimu hapa ambaye atakuwa mwenyekiti muongozaji. Tuone sasa michango yetu kwa namna gani tunafahamu ni nani mwenye wajibu wa kuilinda amani yetu. Na kwa nini tunajadili sana amani? Tunajadili amani kwa sababu ndiyo mtaji wa kuyaendea mafanikio yetu, si ndio eh? Kwa hiyo naomba kwa nafasi hii tutumie fursa ya kuweza kuwasilisha kile tunachokifahamu, kwa sababu sisi tayari tumekuwa katika orodha ya wasomi, maana tunasoma na sisi tunakuwa, sisi tunaelewana eh? Halafu afande OCD ndio atakuja kuwakilisha sasa zile dondoo zote nyeti muhimu ambazo huenda Sulemani pale amesahau au kuna mwingine amesahau. Kiongozi ndo anakuja anawasilisha kwa sababu yeye ndo mwenye mada hii, lakini ametupa fursa sisi kutoa michango yetu. Karibu sana mwalimu, uweze kuwa controller.
Mimi nitakuwa mchokoza mada kwa jina lingine, kuielewa hii mada kwa upana wake na urefu wake. Kwanza kabisa, kitu tunachotakiwa kufahamu, amani imegawanyika katika sehemu mbili. Kwanza, amani ni haki ya kila mmoja wetu. Kila mtu ana haki ya kuwa na amani. Amani ni ile hali ya wewe kufanya kila kitu unachotakiwa kufanya bila kuathiriwa na vitu vingine ambavyo vitafanya wewe uvunjiwe haki yako ya msingi ya kuishi. Hiyo ni amani. Kwa hiyo mtu mwingine akija akaleta taharuki yoyote kwako, amekuvunjia amani yako na amevunja amani ya nchi. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kuwa na amani. Ni haki ya kila raia kuwa na amani. Upande wa kwanza wa amani ni haki ya kila raia kuwa na amani. Upande wa pili wa amani ni wajibu wa kila mtu kuilinda amani. Tunaelewana vizuri? Wajibu ni kitu ambacho wewe unatakiwa ufanye, upende au usipende. Hicho kitu kinaitwa wajibu sasa. Yaani umewajibishwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zetu, wewe uilinde amani. Katika kuilinda amani, tunaanza kwenye mazingira ya kwako wewe mwanafunzi, kwamba kitu kidogo kinaweza kuhatarisha amani ya mwenzako. Kwa mfano, kutukana, umevunja amani ya mwenzako, yaani unamfanya mwenzako asifurahie haki yake ya kuishi na haki yake ya maisha. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kwa mazingira yetu ya wanafunzi, kupigana. Ukipigana umevunja amani ya mwenzako kuweza kuishi kama mwanadamu mwingine. Kwa hiyo wewe mwenye haki na mwenye wajibu wa kuisimamia amani unakuwa mtu wa kwanza kuivunja amani. Amani haina mtu anayetakiwa aifanye na mtu mwingine asiifanye. Kila raia ana haki ya kupewa amani na ana wajibu wa kuilinda amani. Sasa ili hivi vitu vyote viweze kufanya kazi, sisi ni raia, tunatakiwa tuwe na wajibu wa kuilinda amani. Lakini kwa upande wa pili wa serikali, wenyewe wana kazi mbili: wailinde amani kwa kutoa elimu na kutuhamasisha tuilinde amani. Sehemu yao ya pili ni kusimamia sheria Kwa watu watakaovunja amani. Si tunaelewana hapo? Kwa hiyo serikali ipo kwa watu kusimamia pale tu amani itakapovunjika. Kwa maana hiyo basi, kama hatuvunji amani, hakuna haja ya hawa kuja kusimamia hizo sheria. Wapo kwa sababu huko nyuma watu walishafanya makosa, wakawa hakuna sehemu pa kuwapeleka. Kwa hiyo zikatungwa sheria, zikatungwa taratibu, zikatungwa kanuni, zikiambatanishwa na mila na desturi za sehemu husika, ikiwemo Tanzania, kwamba tuna mila zetu, tuna desturi zetu. Wakaja watu na sheria, wakaja na taratibu na kanuni, ili sisi sasa tuweze kuishi kwa amani. Ukikosa haya mambo kwenye utamaduni wako na mila zako, serikali itakuwajibisha kwa sababu yenyewe imeshatoa sheria ya jinsi ya kuishi. Hatukuishia hapo, tuna dini. Dini ipo pale kutusaidia sisi kuwa ni watu ambao tunatakiwa tufanye matendo mema. Ndiyo kazi ya dini. Kwa hiyo dini ipo kwenye kipengele cha kusimamia kila mtu awe muadilifu kwenye jamii anayoishi na watu wanaomzunguka. Ukichukua dini, ukachukua serikali, ukachukua na sisi wananchi, unakuja kugundua wanaosimamia dini ni binadamu, wanaosimamia serikali ni binadamu, na sisi wenye wajibu na haki ya kusimamia amani ni binadamu pia. Hivyo utagundua swala la amani halina mtu wa kumwacha nani afanye na nani aache. Tunaelewana vizuri hapo? Awi. Awi. Hivyo basi, mimi niko hapa kutaka kusikia michango yenu nyie. Swala la amani mnalielewa vipi? Mnalitazama vipi? Mnalichukulia sura gani? Na nini kifanyike amani iendelee kudumu? Sio tunaelewana vizuri? Ni mara nyingi amani inavunjwa aidha kwa watu kujua au kwa kuto kujua. Lakini kuna usemi unasema kuto kuijua sheria sio sababu ya wewe kufanya makosa. Yaani ukienda pale polisi ukasema bana, mimi nilikuwa sijui kama hili ni kosa, sio sababu ya wewe kuto kufanya hilo kosa. Hapo tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sasa nyie ni wadau muhimu sana, ni wadau muhimu sana wa amani, kwa sababu mna mambo mawili. Kwanza, mnaishi na jamii na pia ni wasomi. Faida ya kuwa msomi, tunaamini wewe ni mtatuzi wa changamoto yoyote itakayotokea katika jamii inayokuzunguka. Ndiyo maana wewe ni msomi. Kwa maana hiyo, kokote utakapoenda utatumia elimu yako na maarifa uliyopewa kuweza kutatua changamoto za kijamii na kimazingira, ikiwemo swala la amani. Tunaelewana vizuri? Hivyo basi, wewe ukivunjiwa amani ufanye nini? Na ukiona mwenzako amevunjiwa amani ufanye nini kuweza kuhakikisha amani inarejea pale inapotokea? Kila mtu ana haki na kila mtu ana wajibu wa kuilinda, kuitetea na kuisimamia amani.
Hamis kwa kuanza kuchokoza vizuri juu ya hii mada ya amani, na amekwenda vizuri sana kwamba ni nani mwenye jukumu na wajibu wa kulinda na kuitunza amani yetu. Ameanza vizuri, maki hapa keyword ni nini? Amani. That is keyword. Sasa kama ndio keyword, amani ni nini? Ukishajua amani ni nini, hii mada ni rahisi sana. Sawa jamani? Amani ni nini? Lakini kwa tafsiri yangu mimi naona kwamba amani ni hali ya kuwa na utulivu mahali fulani au katika jamii. Hali ya utulivu. Tunapokuwa na utulivu, make tafsiri yake kwamba mahali pale pana nini? Pana amani. Na amani inaanza ndani ya familia. Amani inaanza ndani ya familia. Familia ikiwa na amani, kukiwa na utulivu, maanake familia kuna amani, si ndio jamani? Jamii yenyewe ikiwa na utulivu, maanake Kwenye jamii nzima kuna amani, kwenye wilaya kuna amani, kwenye mkoa kuna amani. Mwisho tunasema kwamba nchi ina amani kwa sababu imetawaliwa na hali ya utulivu. Lakini ninavyoona mimi, sawa, kwanza ni nani mwenye jukumu? Kwa uelewa wangu mimi, jukumu ni la kila raia wa Tanzania. Kwa mujibu wangu mimi ni kila raia wa Tanzania. Lakini sasa mimi nimeona kwa upeo wangu mdogo tu kwamba naweza nikagawa hii amani katika maeneo mawili. Kwanza kuna amani ya nje. Sasa kama amani ya nje hapo sisi mnanielewa sasa. Sasa amani ya nje kwa tafsiri yangu mimi na kwa jinsi ambavyo nimetafsiri amani ni ile jamii kuwa na utulivu, si ndio jamani? Hakuna magomvi, sawa? Hakuna mafarakano, yani ni physically inaonekana, si ndio jamani? Lakini pia amani nyingine ni amani ya ndani. Hujaona mtu anasema sina amani na fulani, umeshanielewa? Yani kwa mfano mimi, wewe ukipita mbele yangu nakosa amani. Yaani kuna kitu ndani kinapungua. Sina amani na yule mtu. Yaani sina amani na yule mtu pale, natamani hata kesho ufe, nini kitokee chochote, nisikuone katika macho yangu. Zote hizo natafsiri kama ni amani. Sasa naenda mbali sana, naenda mbali sana. Nasema kwa nini, nani mwenye jukumu na wajibu ni wa nani? Ukienda kwenye maandiko, sawa? Kwenda kwenye maandiko kwa sehemu fulani. Sasa bahati nzuri sijashika kifungo. Kuna sehemu nasema tafuteni kuwa na amani na watu. Tafuteni kuwa na amani na watu. Sasa kumbe hata swala la amani Mungu ametuagiza sisi tulitafute. Sisi tulitafute. Sehemu nyingine inasema hivi, ndugu yako akikukosea unamuita, kwa sababu tunataka amani, si ndio? Unamuita, mwenzangu umenikosea. Hataki au amegoma kwa namna yote ile. Unaita ndugu wa jirani. Mwisho wanasema wanaoita wazee. Sawa? Lakini Mungu ameweka yote hayo ili kuhakikisha kwamba katika jamii basi kuwe na amani, kuwe na maelewano. Sawa? Na ndio maana sehemu nyingine amekwenda mbali zaidi. Akasema ndugu yako akikosea umsamehe mara ngapi? Twende taratibu. Ndugu yako akikosea umsamehe ngapi? 7 mara. Sasa hiyo ni nani ngumu sana. 7 mara 70. 7 mara 70 ni ngapi? Hiyo ni kwa siku moja. Yaani hiyo ni ndani ya siku moja. Yaani mimi nimkosea, usianze kuhesabu imefika mara 10. Wewe umezidi. Kumbe hata 100 haijafika. Kwa hiyo mwenzako akikukosea na akaomba msamaha, umsamehe 7 mara 70. Na hiyo 7 mara 70 ni ndani ya masaa 24. Sawa jamani? Kwa hiyo ikifika saa mara 500 sasa na haijatokea. Uongo kweli? Haijatokea, si ndio? Haijatokea. Lakini Mungu ameweka hivyo ili kuwe na amani, sawa? Ndio maana sema tusihesabiane makosa. Kama Mungu angelihesabu makosa yetu, ni nani angesimama? Si ndio? Kwamba kama Mungu angekuwa analihesabu makosa yetu, hakuna ambaye angeweza kusimama. Maana sisi kila siku ni wakosefu. Kwa swala la kumsamehe mwenzako ni wajibu. Sawa jamani? Swala la kumsamehe mwenzako ni wajibu. Sasa unajua mara nyingi tunasemaga kazi ya kulinda amani, kuitunza amani ni kazi ya polisi. Mimi nasema hapana, sio kazi ya polisi. Kazi ya polisi wao sehemu kubwa, kama atakosea tutasaidia sasa hapa. Kazi yao kubwa ambayo mimi naifahamu ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Sio, mshanielewa? Sawa? Kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini swala la amani ni la kila mwananchi au kila raia wa nchi. Amani itakapokuwa imevunjika mahali, sasa wao ndio wanaingia sasa. Maana pale usalama wa raia hamna, si ndio? Lazima walinde usalama wa raia. Ndio inapotokea. Sasa wakitokea hapa sema uangalizi wa amani. Yaani la amani ni ya kwako wewe. Wewe amekuja tu pale nini? Kutafuta usalama wa raia ili amani iendelee. Ndio tafsiri yake, sawa? Amani iweze kuendelea.
Ndio kazi ya polisi na kulinda mali zetu. Ndio maana usiku umelala, wao wanazunguka kupiga patrol, si ndio? Si unajua hiyo? Sasa na wao kaenda mbali zaidi, kuna polisi jamii kama alivyozungumza hapa. Tunashirikiana nao. Zamani sisi tulikuwa na sungusungu. Sijui siku hizi ndio na ndio hiyo.
Ni lugha tu.
Ni lugha tu, lakini ni sungusungu. Sisi tumelinda sungusungu wakati huo. Wakati tuko wadogo tuko sekondari, tumelinda sungusungu, tunaamka usiku, tulikuwa tunatumia ile ubalozi. Leo zama kina nani mnakuwa kama 5 6 7, mnazunguka eneo la ubalozi, mnalinda pale. Mkimwona mtu usiku anapita mnamsemesha umetoka wapi? Hamumuelewi, mnampeleka kituoni. Anaitwa mzururaji, si ndio? Na anafunguliwa kesi. Usiku saizi unatafuta nini? Wakati raia wote wanatakiwa wamepumzika, wewe unatafuta nini usiku? Sawa vijana wangu, eh? Kwa hiyo tujaribu kutofautisha. Najua ungesema ni kazi ya polisi, si ni kazi ya wanajeshi na nini na kadhalika. Basi naomba nishukuru, huo ndio mchango wangu, asante.
Napenda kuzungumzia kuhusu amani. Amani ni kitendo cha mtu au nchi kuwa na utulivu. Amani inaweza ikawa kwa namna mbili. Inaweza ikawa kwa mtu mwenyewe, pia inaweza ikawa kwa amani ya nchi. Amani ya mtu mwenyewe ni mtu kuwa na amani ya moyo na nafsi. Lakini amani ya nchi ni ile hali ambayo nchi inakuwa na utulivu, haiwi na migogoro wala mfarakano. Mtu mwenye jukumu la kuilinda amani ni raia mwenyewe wa Tanzania au mtu yoyote anaweza akawa na jukumu la kuilinda amani.
Mbali na hapo, kuna watu kwa kupitia amani ya nchi wanawalinda wageni wanaoingia ambao hawastahili kukaa Tanzania kwa sababu hawajui amani ya Tanzania inalindwa vipi. Tuna askari wa uhamiaji. Tunaelewana vizuri? Wale kazi yao pamoja na majukumu yao mengine ni kuhakikisha kila raia anayeishi ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania anaifahamu Tanzania vizuri kwa katiba na sheria yake vizuri kabisa. Hivyo basi, yoyote ambaye sio raia wa Tanzania anatakiwa akajitambulishe ili taratibu zingine za kumfahamisha sheria zetu, taratibu zetu aweze kufahamishwa. Ndiyo maana tunaona kuna watu wanaitwa wahamiaji haramu. Uharamu wao unakuja vipi? Kwa sababu wameingia kwenye nchi bila uhalali, bila kufata taratibu na sheria. Hawa watu wanaweza wakahatarisha amani ya nchi. Ndiyo maana kuna watu wanawasimamia, wanatulinda sisi raia, kutukinga dhidi ya watu wengine ambao ni intruders wanaokuja kwenye nchi yetu. Hapo tunaelewana vizuri? Hivyo basi tumeona kuna amani ya raia mmoja mmoja na tumeona kuna amani ya nchi kama nchi. Hapo tupo vizuri? Na wauliza swali, nyie kama raia mna amani? Mna amani eh? Haya, sasa nataka mtu mmoja aniambie amani ya raia ipoje?
Kwa majina naitwa Imran Ali Ibrahim, nasomea form 5 GL. Amani ya raia kwa jinsi mimi ninavyoielewa, amani ya raia ni pale raia wa Kitanzania au raia wa nchi yoyote ile anakuwa na uhuru na uwezo wa kufanya vitu vyake vyovyote ambavyo vimeruhusiwa na sheria ya jamhuri au sheria ya sehemu husika kwa uhuru wake bila kuingiliwa au kuletewa matatizo yoyote yale. Asante.
Kwa majina naitwa Suleimani Idi Suleimani, mwanafunzi wa kidato cha sita katika taasisi ya historia, jiografia na lugha. Amani ya mtu, sitoenda mbali, nitarudi kule kule alipoongelea mkuu, ni hali ya mtu kuwa na utulivu wa kimaamuzi, kifikra na kimawazo, ambayo itampelekea kuweza kufanya majukumu yake ya kiraia bila kuingiliwa na mtu yoyote. Amani kwanza tunatakiwa tujue inaitwa na vitu vingapi. Amani inaitwa na vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza ni ukarimu.
Tutaangalia leo hii nchi yetu ina watu wengi sana wakarimu. Ndio maana watu wanakuwa na maamuzi, watu wanaishi kwa kufurahia na hamna mtu yoyote anaweza kumuingilia mwenzie juu ya sheria. Wote tupo sawa chini ya nini? Chini ya sheria. Kwa hiyo ukarimu unaweza ukafanyaje? Ukaleta nini? Amani. Jambo la pili ambalo linaweza likaleta amani ni upendo. Kutokuwa na hali ya ubinafsi ndio kunasababisha mvunjiko wa amani. Mfano mzuri kama alivyotoka kuongea mwalimu hapa, kuna mtu anataka awe tajiri, vitu vyake binafsi tayari anavyo vya moyoni, anataka afanikiwe kwa nyanja moja ama nyingine, anaamini kwa kutumia yule mlemavu wa ngozi ama wazazi wake ama watoto wake anaweza akafikia malengo yake. Huo sio upendo. Umeona? Hiyo inakuwa ni mtu, yani matakwa ya mtu binafsi, na kama Watanzania hatufundishwi kuishi hivyo. Jambo jingine ni usalama. Usalama ukiwepo, hata amani ya moyo itakuwepo na amani ya kimaamuzi itakuwepo. Wengi wetu leo hii tunajua kwamba jukumu la kulinda watu ni la polisi tu peke yao ama wanajeshi. Hapana. Wale kumbukeni, ni wawakilishi wa wananchi. Wale wapo kule juu kwa ajili yetu sisi hapa. Kwa wanaoyafanya yale kule yametoka kwetu. Kama yametoka kwetu, inamaanisha sisi pia huenda tukawa tuna maamuzi kuliko hata wenyewe. Kwa hiyo ulinzi wa amani katika mtu mmoja ama nchi nzima ni jukumu la kila mmoja kwa kudumisha usalama. Usalama ndio kila kitu. Mtu akifanya jambo akijua na usalama wake, anaweza akawa hata na uhuru wa kifikra, kimaamuzi, hata kiushauri. Mimi leo hii nina uwezo wa kukaa na ndugu yangu sehemu hii hapa tukaenjoy maisha endapo kuna usalama. Lakini kama hakuna usalama, tutajenga chuki binafsi mimi na yeye, kwa sababu nitaamini ana nia mbaya na mimi ama la, yale mazingira mimi hayanifevi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwangu kuweza kuwa na amani. Ndo alivyosema mkuu, unaweza ukashangaa mtu anapita, mwenzio amepita mbele, yani unasema huyu jamaa ananinyima sana amani. Automatically kama unawaza mawazo kama hayo, inamaanisha katika akili yako hauna usalama, pia hauna upendo. Ungekuwa na hivyo vitu, ule jamaa usingemchukia. Kingine, si jamii ya Tanzania ni jamii ambayo inatambulika hata katika ngazi za kimataifa, ni jamii ambayo yenye amani. Kwa nini jamii yetu ina amani? Muunganiko wa wananchi wake walionao. Leo hii ni nchi chache sana ambao wanafanya kazi kwa pamoja, ni nchi chache sana ambao wanaishi kwa upendo kama tunavyoishi sisi hapa. Leo hii tunataka tufanye kwa mfano hapa tupo kwenye taasisi hapa, si ndio? Kuna watu wanatokea Mwanza, kuna watu wanatokea Arusha, kuna watu wanatokea Dar es Salaam na sehemu mbalimbali za kila kona ya nchi, lakini wameishi sehemu moja. Kwa sababu gani? Wameshajenga muunganiko, na ule muunganiko waliukuta mwanzo na mwanzoni, mwanzoni na mwanzoni na mwanzoni. Kwa mfano sasa hivi tuna form 6, si ndio? Mwaka jana tulikuwa na form 6, si ndio? Tumekuja tumeadapt ama tumeiga mazingira waliyofanya waliokuwa wanaishi nayo, kwa sababu walikuwa wanaishi kwa nini? Kwa muunganiko. Pia tunaweza tukaangalia hata muunganiko pia ni njia pekee adhimu ya kufanya ya kuunda umoja wetu na ili kujenga amani za mioyo na hata katika maamuzi. Leo hii tunaishi hapa, tumekuja kutembelewa na afande OCD. Hatujamuogopa, japokuwa kweli ni afande, ni polisi, hatujamuogopa, si ndio? Kwa nini hatujamuogopa? Tuna amani naye, si ndio? Na hii amani inaitwa na nini? Kutokana na mazingira tuliyopo ni salama, tunaishi kwa upendo na umoja. Leo nchi mbalimbali kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Somalia, Sudani, wapi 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 huko hawana amani, wana vita na migogoro ya ndani kwa ndani. Ni kwa sababu gani? Walikosa vitu vifuatavyo: ushirikiano, upendo wa dhati na usalama. Ndio maana mpaka leo kuna vita. Na ukivikosa hivyo vitu vitatu, automatically unakosa nini? Unakosa amani. Sijui tumeelewana hapo? Mimi yangu ni hayo, nashukuru.
Amani huwa ili ipatikane, tuwe tuna ukarimu, tuwe tuna upendo, tuwe tuna usalama, tuwe tuna umoja. Kwa mazingira yetu, ukarimu na upendo mahali panapofundishwa ni kwenye dini zetu. Kweli sio kweli? Tukienda kanisani, tukienda msikitini, tunafundishwa tuwe wakarimu na tupendane, kwa sababu kupenda ni sifa ya Mungu, ni sifa ya utakatifu, ni sifa ya ukuu. Tukipendana sisi, tumeiambatanisha amani ndani yetu na kwenye mioyo yetu.
Tupo vizuri yote hapa? Pili, tumeenda kwenye usalama, kwamba tukishakuwa na upendo na ukarimu, kinachofuata sasa wote tutakuwa ni salama, kwa sababu hautoona mwenzako anaathirika wewe ukamuacha. Hivyo basi kila mtu atakuwa salama pale alipo na kwa wale watu wanaomzunguka. Kingine ni umoja. Nchi yetu hii ina makabila 126. Makabila mangapi? 126. Lakini makabila yote hayo yameacha ukabila, lakini yana utaifa. Tuelewane vizuri. Tanzania hatuishi kwa ukabila, tunaishi kwa utaifa. Sisi wote ni Watanzania. Hakuna mambo kwamba hapa tulipokaa unaweza kukuta mstari wa mbele kuna Mchaga, kuna Mhaya, kuna Msukuma, kuna Mzigua, kuna Mpare, kuna Mbondei, kuna nani, lakini wote tumekaa pamoja. Tumesahau ukabila wetu, tumeleta umoja wetu kama nchi ya Tanzania. Kwa sababu gani jamani? Ya amani. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu ya amani. Tunaona kuna nchi zinapigana mpaka leo hazina muunganiko kwa sababu ya amani. Mfano mzuri ni vita ya Biafra, sawa sawa, katika nchi ya Nigeria, kwamba Waibo, Wayoruba, Wafulani na Wahausa hawaelewani kwa sababu ya vita. Tukitoka hapo tunakuja Kenya, nchi jirani na yetu, tunaona nchi yao imegawanyika kwa makabila makubwa mawili ya Wajaluo na watu gani? Wakikuyu. Tunahama tunaenda Burundi na Rwanda, kuna makabila yanapigana vita na yalikuwa yanapigana vita ya Watusi na Wahutu. Kwa hiyo unaona swala la ukabila linavyogawanya watu. Ndiyo maana sisi hata kwenye nyimbo yetu ya taifa tuna sifa ya hekima, umoja na amani. Pakiwa pana umoja ndiyo amani inapopatikana. Pakiwa pana umoja ndiyo amani inapopatikana. Kwa hivyo basi, kila mtu ana wajibu wa kuwa na ukarimu au mkarimu kwa mwenzake ili kulinda amani. Kila mtu ana haki na wajibu wa kuonyesha upendo kwa mwenzake ili kulinda amani. Kila mtu ana haki na wajibu wa kuhakikisha ana usalama wake na usalama wa mali zake na mali nyingine zozote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwa na amani. Na kila mtu ana haki ya kuwa na kauli moja ya umoja kama nchi. Sisi tukawa tuna umoja wetu, tukasahau aina yoyote ya ubaguzi, utengano, uwe wa kidini na vitu vingine, ili kuilinda nini? Amani.
Nadhani wengi wamejieleza hapa, ni sahihi kabisa, ni sahihi, na mimi nimeliangalia hilo nikaridhika. Jukumu la kulinda amani ya nchi hii ni sisi sote, Watanzania wote, ndio jukumu letu. Sisi kazi yetu huku kama polisi ni kusimamia hiyo amani ipo, na anayevunja amani yetu lazima tumwajibishe, ndio jukumu letu sisi. Lakini kuilinda amani yetu, amani ya nchi ni jukumu letu sote. Na kama kweli tutailinda amani yetu, nchi yetu haitatekwa, mipaka yetu haitavunjwa, sisi wenyewe hatutafanyiana ubaya. Sawa? Na amani ikiwepo, kama mlivyosema kwamba tuwe wakarimu, si ndio? Tuwe wakarimu. Sasa ukiwa mkarimu kwa mwenzako, natumaini kabisa utaweza kumuibia, utaweza kumfanyia lolote. Mmesema tena tuwe na nini? Upendo. Ukimpenda mwenzako unaweza kumfanyia kitu kibaya? Huwezi. Maana yake hata sisi huku mtatupunguzia kazi. Sisi maana yake tutabaki tu, amani ipo, ipo. Kama ipo tufanye nini? Ina maana kila mtu hapa atakuwa huru, kama alivyosema brother pale. Kama kukiwa na amani, kila mtu atakuwa huru, yani muda wote atatembea safi, muda wote atalala nyumbani akiwa salama, anajua kabisa kama nimempenda mwenzangu hataweza kuniibia. Maana yake kukiwa na amani kwenye nchi, uhalifu hautakuwepo.
Kila mtu atamthamini mwenzake, hataweza kumtendea kitendo kibaya. Sawa? Na tukiwa na upendo, utapenda mwenzako unayempenda afanye tendo la uhalifu au afanye kitendo kibaya. Kwa mfano, unakuta wewe unampenda blaza hapa, ukamkuta anagonga bangi zake, utamruhusu kweli? Lazima umpe elimu kwamba bangi hairuhusiwi. Si unampenda? Hebu acha. Sawa? Unaambia acha bwana, bangi haikupendi. Kwa sababu nini? Upendo, unampenda huyo mtu ili asiharibikiwe baadaye, awe na maisha mazuri. Unapokuwa mhalifu, na maana unafupisha maisha yako. Siku hizi kuna watu wanachukua sheria mkononi, ingawa nao tunawaelimisha. Umeelewa? Sasa ukiwa upende amani, ina maana utamtendea mtu kibaya, naye akichukia atakutendea kibaya. Ndio maana unasikia watu wanauana huko, watu wanaleteana migogoro ya mashamba, mtu anauza shamba mara mbili, mara tatu, ili ajinufaishe yeye mwenyewe. Ni kukosa upendo, kwamba amthamini mtu mwenzake yule, ajifikirie yeye kama je, ningekuwa mimi sasa natendewa hivi ningefanyaje? Unapojifikiria wewe kwamba kile kitu ningetendewa mimi ni kibaya, utamfanyia mwenzako. Yaani maana yake hapo utadumisha upendo, utadumisha amani. Sawa? Mimi ni ushauri wangu sasa kwenu, tupendane, tuheshimiane na tukatoe elimu huko. Hapa hapa shuleni sasa tunapeana elimu wale watukutu, bwana mwenzangu acha. Matokeo yako huko mbeleni utakumbana na mkono wa sheria, maisha yako hata kuwa mazuri. Kwa hiyo unampa elimu yule, kwa sababu unafanya nini? Unampenda. Ukirudi nyumbani ukakutana na vijana wengine, labda wana shule mengine nini, au vikundi, unavikuta wanakaa vigenge vigenge, unawapa elimu hiyo kuhusu amani. Sawa? Naambia bwana, amani, tukikuwa na amani uhalifu unapungua. Hebu kwa mfano umenipenda mimi, unaweza ukaniibia? Siwezi kukuibia. Kama huwezi kuniibia, basi acha kuiba. Unamwelimisha mtu. Tumeelewana? Kama hapa kwenu kuna matatizo mengi, kuna uvutaji bangi. Sasa kama mnaelewa maana ya amani, mnaelewa maana ya upendo, ukarimu, na umoja, lazima mshauriane. Lazima mshauriane. Nadhani mkishauriana mkawa watu wazuri, hamtasumbua walimu. Umeelewana? Hamtasumbua walimu. Kuna swali lingine kwenu huku. Watoto wa kike. Watoto wa kike. Mnaletwa kwetu pale, mnatoka nyumbani, uko na uniform. Kwenye begi kuna nini? Nguo za kiraia. Ufiki shule, unaishia mitaani. Tukiwaona wenzetu wa namna hiyo, tueleze, tuwashauri, tuwape elimu, waache. Tupendane, yani wewe usikubali mwenzako apotoke. Tumeelewana? Mtu unakuta anapewa pewa vihela vya chips nini, mwambie hapana, usikubali, fuata elimu. Yaani ukifanya namna hiyo, maana yake unaidumisha amani yako, amani yake, ili naye aendelee baadaye, awe aje kuwa mtu mzuri. Tumeelewana wakubwa? Na unapokuwa na amani, ukaona mtu umemwelimisha, au mkao wa moja, umemwelimisha imeshindikana. Umeelewa? Toa taarifa. Kwa mfano kama nyie kuna mwalimu mkuu hapa, kuna nani mwalimu huku, mpe taarifa. Mwenzetu bwana huyu, mbona anahatarisha amani yetu? Umenipata? Unatoa taarifa kwa siri, basi anashughulikiwa. Na akishughulikiwa mara ya kwanza, mara ya pili atajirekebisha tu huyo mtu. Ina maana amani yetu itakuwepo safi. Tumeelewana? Tumeelewana wakubwa?
Ndio.
Kwa hiyo sio tuzungumzie amani tu mdomoni, itoke moyoni. Tuelimishane ili tupunguze masuala ya uhalifu. Na sisi jukumu letu kama polisi jamii, yani tuna jukumu la kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, uhalifu unapungua. Na kama tunajua kama amani ni upendo, basi tuwaelimishe wale ili tupunguze uhalifu nchini. Umeelewa? Tupunguze uhalifu hapa shuleni. Umeelewa? Haiwezekani hapa shule ikavunjwa nyie mpo. Ina maana kati yenu lazima mmoja ahusike, hawezi tu mtu kutoka nje Akaja, lazima kuna mmoja kahusika. Sasa lazima atafutwe mtu huyo ili aawajibishwe. Naweza kuwajibisha kwa kuniletea mimi kule, mkamkalisha chini nyinyi wenyewe, bwana, unachokifanya sio kizuri, mnakuwa mmetusaidia kwenye vitendo vya uhalifu. Ukiwa nyumbani vile vile huko huko unaelimisha wale, wakielimika maana yake wataacha uhalifu, na wakiacha uhalifu maana yake amani itakuwepo. Sheria zingine zinaweza kukuta zikavunjika hivi hivi. Kusema mwisho saa 6, ina maana kama kuna amani kuna mwisho saa 6. Eti kuna mwisho saa 6 hapo tena? Ina maana mtu atakuwa huru muda wote kufanya shughuli zake. Mtu inawezekana ana kazi za usiku anashindwa kuzifanya, anaogopa atakabwa. Lakini tukielimishana kuhusu amani na upendo, vitu uhalifu utapungua. Tumeelewana? Yaani hapa unapotoka hapa, inawezekana uko boarding hapa ukatoka hapa, hapa kwanza muhakikishe kuna amani, kusitokee uhalifu wowote. Ukienda nyumbani toa tena na hiyo semina. Sawa? Kama kuna vikundi vya ulinzi shirikishi kule, jiunge ili kuhakikisha kwamba amani inarudi na uhalifu unapungua. Tumeelewana kubwa? Kwa hiyo ni jukumu letu sote kuilinda nchi yetu, kudumisha amani ya nchi yetu. Sijui mnaelewa, kipindi cha baba wa taifa vita vya Uganda ilikuwa sio askari peke yake eti anakwenda vitani. Hata wewe unaambia mlinda nchi ni mwananchi, twende bwana, tunakufundisha kwa miezi 3, songa mbele. Umeelewa? Kwa mfano sasa tunaipenda nchi yako sasa hivi. Hivi kweli unamkuta mtu umuelewi, huwezi kutoa taarifa? Lazima utoe taarifa ili nchi yako iwe salama, kuwe na amani. Ndio maana tunafundishana amani. Jambo lolote ambalo utalitilia shaka, toa taarifa. Toa taarifa lifanyiwe kazi ili amani iwepo. Usipotoa taarifa, maana yake mpaka likija kutokea tayari ndio unasikia vita vinatokea. Unashangaa hapa Handeni mji imeharibika. Kwa kutokutoa taarifa, unafumbia macho, yule mtoto wa fulani ataniona mbaya. Ni heri akuone mbaya lakini umrekebishe. Ni heri akuone mbaya lakini umrekebishe. Sasa hivi kuna watu hapa wanakula unga tu. Kuna dogo mmoja tumemkamata jana, kaacha shule. Sijui alikuwa form gani huko Kivesi. Kaacha shule. Anakula unga. Anashindwa, yani vijana wenzake wanashindwa kumpa elimu kwamba hivi vitu ni vibaya. Hawampendi maana yake. Wangekuwa wanampenda wangempa ushauri. Amezidi sana, wangetupa taarifa sisi au wangetoa taarifa nani anayeuza unga huo. Kiasi kwamba tukaokoa yani janga hilo kwa vijana wadogo. Maana sio watu wazima kama sisi tunaokula unga. Ni vijana wadogo. Sasa lazima tupeane elimu ili tupunguze. Yaani tunahitaji nguvu kazi ya taifa iwepo, na nguvu kazi ya taifa ni nyinyi. Sisi tunaenda mwisho tu sasa hivi. Sasa nyinyi kama ndio mnaokula unga kweli, nchi itaendelea? Haiwezi kuendelea. Kwa hiyo lazima tupendane. Tuheshimiane. Na ukimpenda mwenzako vile vile nakwambia lazima utamshauri, bwana, hiki kitu kibaya. Imeshindikana kabisa, tuletee. Ndio maana kuna kuwepo na magereza, kuna nini, tunarekebishana. Umeelewana wakubwa? Kwa hiyo mimi sitegemei hapa mwanafunzi anafanya vitu vya ajabu taarifa zisifike kwa headmaster. Sitegemei. Mimi napenda Handeni Seki iwe safi, kusiwepo na tatizo lolote. Umeelewa? Kwa sababu kuna kesi zingine hata mkuu hapa anajua. Mtu anakula viboko hapa ati anakuja kuripoti polisi. Sasa wewe unarekebisha, unaripoti polisi kweli sahihi hiyo? Ina maana nyinyi wenyewe mmeshindwa kumrekebisha yule. Umeelewa? Mmeshindwa kumrekebisha. Mngemrekebisha yule mtu asingefikia hiyo standard ya kutomheshimu, kwa sababu mwalimu ni mlezi wa pili. Ukiacha mzazi anakuja mwalimu. Sasa kama huyu mlezi tena unamfanyia hivyo, atakufundisha vizuri darasani? Hawezi. Matokeo yake huko mbele si ndio unakuja kupambana na sisi. Utakuwa na future. Lazima uje kupambana na sisi sasa. Kwa hiyo mimi nawashauri, yani mpendane, msaidiane. Na mkipendana mkisaidiana, hata ufaulu wenu unakuwa mkubwa.
Tutoe taarifa za uhalifu wowote ambao utatokea shuleni au huko nyumbani. Tumeelewana? Ili amani ipatikane kule, uhalifu upungue, watu tuwe huru kutembea, tuwe huru kufanya kitu chochote ambacho hakivunji sheria, taratibu na kanuni. Sasa nakaribisha maswali.
Swali langu mimi litaegemea zaidi kwenye upande wa rushwa. Kwa mfano, inawezekana umetoa taarifa labda kuhusu mtu fulani kuwa na uvunjifu wa amani, and then akawa amechukuliwa hatua, lakini katika kuchukuliwa hatua akatoa rushwa, na yule mtu akirudi mtaani, yaani hapo tunasema kwisha habari yako. Sasa tuseme yule mtu mtoa taarifa, ni jinsi gani mtoa taarifa anaweza kulindwa dhidi ya watu kama hao?
Kuna mambo mawili, ndio maana nikasema kuna msiri na kuna mlalamikaji. Sawa? Kwa mfano mlalamikaji, umekuja huyu jamaa kanipiga. Si ndio? Kanipiga, ukafungua kesi yako. Sawa? Baada ya kufungua kesi yako, umemaliza pale, ukaleta mashahidi, ukaambia leta mashahidi, wakaletwa. Si ndio? Kwa polisi nazungumzia. Sawa? Umeleta mashahidi. Aya, dhamana ni yake ya mshtakiwa, lakini inategemea kama ni bailable au sio bailable hiyo kosa. Kama ni mauaji, ina maana huwezi kumkuta mtu mtaani. Lakini lugha ya matusi, shambulio, mtu anadhaminiwa. Sisi tunaruhusiwa kumweka mtu masaa 24. Sawa? Sasa huwezi kumweka mtu zaidi ya hapo, akikulalamikia ni shida. Labda kama una sababu maalum. Sasa inawezekana mtu katoka kwa dhamana lakini akaja kutamba huko. Sawa? Lakini swala lako kama unataka haki, maana yake unasema bwana polisi, maana dhamana si haki yake, tupeleke mahakamani. Sasa itakaposhindikana hapo, sasa kama mpelelezi ameshindwa kukusaidia wewe, ndio maana kuna viongozi wake wa juu. Sawa? Ikishindikana, kwa mfano mimi nimeshindwa, kuna mkuu wangu wa kituo ameshindwa, kuna mkuu wa upelelezi ameshindwa, kuna OCD ameshindwa, kuna RPC. Unaona, inahama wilaya inaenda mkoa, ili upate haki yako. Ili swala lako lifike kwenye haki mahakamani. Wamtoa taarifa sasa, msiri tunasema. Kwamba kwa bwana moja kwa moja kuna silaha. Tumekwenda kule tumesearch tukakuta silaha. Tukaja nayo kituoni. Walalamikaji ni nani? Sisi tunaenda kupekua pale. Kesho wewe unapata taarifa moja moja anakufuata wewe taarifa, ina maana msiri askari ulimpa ile taarifa kavujisha siri. Huyo tunamrudisha sasa kinidhamu. Kwa sababu msiri hataki kutajwa hata mahakamani. Ulipataje taarifa? Nilipewa na msiri. Kwa nini usimlete msiri hapa athibitishe, msimweke shahidi? Anasema sheria hairuhusu msiri kutajwa. Siri itabaki sirini. Umeelewa? Ikivuja maana yake uliyempa taarifa kaivujisha. Huyo maana yake tunatakiwa tumwajibishe kinidhamu. Na ikiwezekana maana yake tunamfukuza kazi kwa sababu atasababisha wewe ufe. Si umenipata? Na anaweza akatoa siri zetu za jeshi tukavamiwa. Umeelewa?
Mimi swali langu nataka niulize, kama sisi tukiwa kama wananchi, tukiona wananchi wenzetu wanavunja amani, mmetuambia kuwa tunaweza tukawaelekeza au ikishindikana kabisa kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Je, ni hatua gani ambazo nitazifanya ikiwa polisi ni mmojawapo wa kuvunja hiyo amani?
Polisi ni mwananchi kama nyinyi. Sawa? Polisi ni mwananchi, hayuko juu ya sheria, yuko naye chini ya. Anapotenda kosa hapo anavunja sheria, atachukuliwa sheria kama unavyochukuliwa wewe. Tofauti ni ndogo tu. Utamripoti kwa viongozi wake, taratibu za kinidhamu zitachukuliwa. Kama italazimika afikishwe mahakamani, basi tunamvua gwanda letu, anafikishwa kama raia. Asanteni kwa kunisikiliza.